Lakini matokeo ya KMC kushinda yamekuwa ni mazuri kwao licha kwamba wamepoteza na wamepata hiyo nafasi ya kubakia katika ligi moja kwa moja bila kucheza playoff. Thanks to God kwao, lakini pia ni mechi ambayo walikuwa wanataka kuwaonesha mashabiki wa Coastal Union kwamba tunacho kitu cha kupambania mwishoni mwa msimu. Kwangu mimi binafsi ilikuwa ni heshima kutangaza mechi nzuri kubwa, mechi ambayo ilikuwa na cha kuamua ndani yake, na ndio maana hata magoli yalikuwa yakifungwa, magoli ya Saido yalikuwa yanafungwa, ilikuwa unajaribu kutafuta namna ya kuyasherehesha ili watu wajue kabisa kwamba haya magoli yanafungwa sio kwamba anafungwa kuitafutia Simba alama tatu, isipokuwa kuna kitu kingine ambacho kinatafutwa hapa kwa maana ya kiatu. Kwa hiyo zilikuwa zinatumwa salamu. Yani kama kuna kipindi ambacho ndege ya Tanzania imesafiri sana ilikuwa ni leo, kwa sababu ilitoka Dar es Salaam ikienda Mbeya ikapeleka salamu ya goli la kwanza, dakika 34 ikarudi tena Dar es Salaam kuja kuleta salamu kwa Saido kwamba huko mwamba ameweka goli la 17, lakini baadaye ikatoka tena na kwenda Mbeya kupeleka salamu kwamba Saido amefunga goli la 17 mpaka wanatai na wanamaliza kwa magoli 17 kwa 17. Ilikuwa ni interesting race ambayo ilikuja ikagain hiyo huo utamu mwishoni kabisa mwa msimu. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Saido pamoja na Fisto kwa kutupa utamu wa kufunga magoli hata kama ilikuja kunoga mwishoni, kwa sababu unajua mpaka mechi ya Polisi na Simba inachezwa gap ilikuwa na magoli 16. Yaani magoli 10 kwa 16. Game ilikuwa magoli 6, gap la magoli 6. So mwishoni kabisa Saido anakuja kutuambia kwamba hapana, it's not over until it's over, na imekuja kuamuliwa mwishoni kwamba miamba hawa watakwenda kufungana kwa ufungaji wa magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni race nzuri ambayo ilituburudisha sisi watu ambao tulikuwa tunapenda mpira.
Hii ikoje? Ilisha kutokea Msuva na Sambada Abdurrahman wakapewa wote
Yes, na kuna mabadiliko ya kanuni za hapa na pale. Unajua kuna kipindi ambacho tulikuwa wanapewa viatu watu wawili, lakini baadaye wakaja wakaweka kanuni za kwamba magoli ya penalty yanakuwa excluded kwanza, yani mtu ambaye ana magoli machache ya penalty ndio ambaye anakuwa considered kupewa hiyo priority. Kwa hiyo kama kanuni zitasalia zile zile, maana yake faida ya kuwa na magoli machache ya penalty itaenda kwa Fiston Mayele ambaye ana magoli machache ya mikwaju ya penalty. Lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko ya kanuni ambayo huwa mara nyingi zina, unajua yani kuna vitu ambavyo vinakuwa ni mara chache sana kuviconsider kwa sababu vinatokea mara chache mno, mara moja moja sana vinatokea. Kama hivi kanuni vya kwamba sijui wakiwa wametai kwenye kufungana magoli nini kinachotokea, huwa ni vitu vinatokea mara chache. Kwa hiyo hata watu kuwa kwenye kuwa na huo umakini wa kujua nini ambacho kinatokea, mara nyingi mpaka wamfuate Boimanda kwanza au wamfuate Kasongo, hebu tuambie kikiwa kimetokea hiki na hiki nini kinatokea. Ah bana, mwenye magoli machache ya penalti ndio anakuwa anapewa kiatu, au bana ikitokea mtu mwenye assist nyingi ndio anakuwa. Lakini mimi ambacho nakifahamu ni kwamba magoli machache ya penalti huwa mara nyingi ndio yanakuwa considered, japokuwa katika ile vita ya mchezaji bora wa msimu huwa ndio inaangaliwa contribution sasa, yani magoli uliofunga, assist ulizotoa, chances created ulizofanya, kama ni mlinda mlango umefanya saves ngapi, una clean sheets ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini race ya ufungaji inaamuliwa hivyo, lakini kuna vita mpya sasa ambayo imekuja kuwa introduced, vita ya mchezaji bora wa msimu.
wa msimu.
Hapo ndio kuna kazi, na tarehe 12 pale Tanga watu katika vitu ambavyo watakuwa wakisubiri ni kumjua MVP wa msimu 2022-23 ni nani, na naamini kabisa kwamba yani katika watu ambao wana kazi ngumu, wana kazi ngumu na wako katika chungu cha moto, basi ni wale watu ambao kwa kamati ya tuzo.
Kitawaka. Kamati ile.
Yeye shughuli wanayo.
Umetangaza goli 7 za Saido kwenye mechi mbili mfululizo.
Exactly.
Unajisikiaje na ilikuwaje leo ulivyotangaza zile goli mbili sasa?
Yeah, nakwambia kama yani kama nilivyokuwa nakwambia, yani nilikuwa na kazi ya kusutuma salamu. Yani nilikuwa nafanya kazi ya kusutuma salamu. Bwana, salamu zimetumwa Mbeya. Huku mamba ameweka goli la 16. Baada ya Mayele kufunga, unajua vitu ambavyo sasa hivi viko digital yani vimekuwa digital simplified.
Watu walikuwa wanachungulia tu.
Ulikuwa unaangalia tu kwamba dakika 34 Mayele amefunga. Unaambia Saido zimetumwa salamu huko. Kuna mwamba kafunga goli la 17. Kwa hiyo mimi binafsi huwa najisikia vizuri kila ninapotangaza magoli. Haijalishi anafunga nani, haijalishi anafunga kwa staili gani, lakini commentator siku zote huwa furaha yake ni kutangaza magoli. Na hiyo ndio highest moment of the game. Yani hakuna mtu ambaye haenjoy highest moment of the game unless hayo magoli yakiwa yanafungwa, yeye yanafungwa alafu hayafungwi katika namna ambayo wewe unataka yafungwe. Kama yanafungwa, timu yako inafungwa, unaweza ukakaa ukajisikia vibaya. Lakini mimi binafsi ninapotangaza magoli ambayo ni mazuri actually, kama leo amefunga magoli mazuri, mechi iliyopita Saido amefunga magoli mazuri. Kwa hiyo all in all nimeenjoy kutangaza mechi mbili ambazo zilikuwa zina magoli 7 ya Saido, lakini ni mechi mbili ambazo zilikuwa zinahuisha vita mpya ya ufungaji ya kiatu cha ufungaji bora.
Vita mpya, yes.
So kwangu mimi kama mtangazaji ilikuwa ni
Nataka kujua ile goli la La pili ambayo ni la 17 nafikia Mayele ulilitangaza kwa emotion gani?
Hilo ndo ambalo nafikiri limekausha hii sauti. Yani hilo ndo ambalo yani kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza.
Tusikie hapa maneno ulotamka.
Unajua kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza yani, kilikuja yani sijui kilitokea wapi.
Kizungu kilikuja chap chap.
Yani sijui kilitokea wapi, lakini kulikuwa maneno mengi sana ya Kiingereza, interesting, fabulous, tremendous. Yani magoli, yani unajua kuna vitu ambavyo vinakuja vinakuwa automatically hyped, yani haupangi kwamba iwe na hype hiyo, lakini yani vinakuja tu vile vitu. So nilikuwa naona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni very special, unajua. Alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu na amefunga. Na goli, mazingira yenyewe ya goli kufunga, unajua yani ilikuwa ni unpredictable. Ni mpira ambao umekuja ukaja ukakaa, yani katika mazingira ambayo ilikuwa ni magumu na kwenye post. Boyengo akafunga kwenye far post na likawa ni goli lake la 17. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kwangu kwa kutangaza, na ilikuwa ni moments moja kati ya moments nzuri. Na unajua katika matangazo ya mpira hasa ya TV huwa yanategemea zaidi kitu ambacho kinatokea nje ya uwanja, kwa maana ya ambiances, yani mashabiki wanapokea vipi.
Walikuwa nao wanataka, yes.
Yeah, sometimes unajua unaweza kukaa watu wakajiuliza, huyu Ngoda kwa nini goli la Coast yani alikuwa anamshamsha kama vile, yani ni jinsi ambavyo huku nje zile kelele, unajua ile vibe lile ndio ambalo linafanya hata mtangazaji atangaze vipi goli. Kwa hiyo nimefurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina moments hizo nzuri, ya moments ambazo zilikuwa zina maana katika race ya ufungaji bora. Ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kutangaza, lakini pia ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kufungia msimu.
Shukrani sana.
Asante.
Na.